Karibu sana popote pale ulipo mtazamaji wa UBA TV. Jina langu ni Ramadhan Amin, lakini nyuma ya kamera yupo Humphrey Cameron. Pembeni yangu ninaye Simbauranga:Tanzania, mchambuzi tajiri. Tunaiangalia Taifa Stars ambayo inaenda kucheza dhidi ya Guinea hapo kesho katika dimba la Benjamin Mkapa. Na ikumbukwe huu ni mchezo wa mwisho katika kundi H ambayo inawakutanisha wawili hawa, lakini kwenye mchezo wa kwanza Taifa Stars ilifanikiwa kuibuka na ushindi dhidi ya Guinea. Hii leo tunaenda kuitazama utakuwa ni mchezo wa aina gani? Simbauranga:Tanzania ataeleza namna gani ambavyo anauona mchezo huu, kipi ambacho anakiona kwa Taifa Stars, pengine huenda anaweza akaipa nafasi kwa kile ambacho tunatarajia kukiona kwa Taifa Stars hivi karibuni kwenye michezo miwili mfululizo ambayo wamecheza, licha ya kuongezwa kwa wachezaji wengi ambao walitamani kuwaona, lakini wamekuja kufanya ambayo tulitamani kuyaona, pengine kwa Happy God Msuva ambayo alifanikiwa kupata ushindi, alifanikiwa kupata goli katika mchezo dhidi ya Ethiopia ambao ulipigwa nchini Kongo. La kabla ya kuzungumza na Simbauranga:Tanzania, ngoja nikupe habari nzuri kuhusiana na K4S Security. Hawa ni wababe wa ulinzi ambao wanatoa ulinzi wa manyumbani, ulinzi binafsi, ulinzi wa mahoteli, lakini pia wanafunga CCTV camera pamoja na fensi za umeme. Kwa hiyo ambapo ukihitaji masuala yote ya ulinzi hakuna budi ama hakuna chochote ambacho kinaweza kukuzuia kuwatafuta K4S Security ambao wanatoa ulinzi uliokuwa bora zaidi. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa na chuo cha uandishi wa habari UBA Kigoma. Hichi ni chuo ambacho kinatoa uandishi wa habari na utangazaji. Kwa hiyo kama una mwanao ama jirani yako ama mtu yeyote ambaye unafahamiana naye anatamani kutimiza ndoto zake kupitia uandishi wa habari lakini na utangazaji, kwa hiyo hakuna namna ambavyo utakikwepa chuo cha uandishi wa habari cha UBA Kigoma, na wenyewe wanakuambia excellence is our signature. Na tuendelee kuzungumza na Simbauranga:Tanzania. Simbauranga:Tanzania, habari
Salama.
za majukumu? Mara ya mwisho tumekutana siku ya mechi Azam FC dhidi ya Azam Media, si ndio? Azam Media dhidi ya TBC pale chuo kikuu cha UDSM. Kutokea pale hadi leo mahali ikoje?
Hali ni naendelea vizuri, maanake nilipata itilafu kidogo ya nyama za paja.
Na ukashinda kuingia.
Siku nilikuwa na majeraha kidogo ya nyama za paja, na mara nyingi unajua siku zote ukipata majeraha kama haya ngumu kucheza uwanjani, na wachezaji wakubwa ndio wamekuwa naumia nyama za paja, kina Neymar ndio Ronaldo, Messi ndio wao wanaumia nyama za paja.
Nilitegemea kukuona.
Kwa hiyo na mimi ni kitu ambacho kimenikuta, ndio maana sikucheza mechi ile kutokana na hii shida ya nyama za paja. So mchezaji unakuwa na umwa tumbo, kada wewe uli vizuri. Kwa hiyo mimi nyama za paja zimenifanya mechi ya TBC sikucheza na ikawa salama yao. Maana yake kama ningecheza basi pengine tungeibuka na ushindi, maana yake imesha kwa sare ya 1-1.
Ni wewe nakataka ndo mnasumbuliwa hilo swala.
Na nafikiri imetokea kutokana na mazoezi ambayo tunayafanya sana. Mimi nilipata kidogo nyama za paja mara baada ya kufanya sana mazoezi, na ndio maana nikasema nikicheza hapa nitaenda kuumiza zaidi. Maana yake mechi ijayo Azam tutakuwa dimbani na Wasafi. Kwa hiyo wajiandae. Nafikiri daktari ameniambia mara baada ya wiki moja nitakuwa safi. Kwa hiyo nafikiri kuanzia kesho kutwa hivi nitaanza kufanya mazoezi mepesi kabla kuingia. Maana yake mimi huwa mara nyingi wananiita striker force. Huwa natishia namba ya Baruani Muhuza. Huwa nikiwa pale ndio maana nimekuwa nashtuka.
Utamuweza huyo mwamba, maana kila mechi anatupia yule.
Yaani mimi uwepo wangu uwanjani pale nimekuwa na mfanya afunge. Asipofunga maana yake mimi nitaenda kumtoa katika nafasi yake ambayo yupo.
Sawa bwana Simbauranga:Tanzania, tuende moja kwa moja kwenye mada yetu. Tunaizungumzia Taifa Stars ambayo inaenda kukipiga dhidi ya Guinea katika mchezo katika dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo wa kwanza ambao ulikuwa ni ugenini kwa Taifa Stars, Taifa Stars ilifanikiwa kupata ushindi. Tuanze kwa kuitazama Taifa Stars kwenye mechi mbili za nyuma hizi za kufuzu michezo ya AFCON. Tuanze kuizungumzia imebadilika kiasi gani kwa namna ambavyo squad ilianza kubadilika, kocha Morocco kuingiza baadhi ya wachezaji wengine, imebadilika kwa kiasi gani mpaka hii leo?
Kuna vitu vingi ambavyo vimebadilika, na ndio maana unaweza kuona kuna changes katika timu yetu hii ya Tanzania katika maeneo mengi tu ambayo yamebadilika. Ukiangalia mechi ya Ethiopia na Tanzania, mechi ya kwanza iliyochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka huu, kuna nyota wengi ambao walicheza mechi ile, lakini mechi ya marudiano ya hivi karibuni hawakucheza. Kwa mfano mechi ile ya kwanza ya kipindi kile dhidi ya Ethiopia, walicheza katika mechi ile, eneo la chini la kiungo alianza Himid Mao ambaye hakuwepo mechi ya pili, lakini eneo la juu alianza Edwin Balua ambaye hakuwepo katika mechi ya pili na Ethiopia.
Lakini vile vile katika eneo la juu alianza Kibabage. Maana katika ile mechi Kibabage alianza kama winga wa kushoto, kwamba tatu Shabalala juu yake Kibabage, ambaye Kibabage naye katika mechi hiyo ya hivi karibuni naye hakuwepo katika mechi kama ile. Kwa hiyo kuna maingizo mengi ambayo yaliingizwa, lakini golini alianza Ali Salim ambaye naye hakuwepo. Kwa hiyo ukiangalia kuna maingizo kama 6 ambayo alicheza katika mechi ya iliyopita Ethiopia, mechi ya pili ya kucheza. Kwa hiyo kulikuwa na maingizo mapya. Kwa mfano mechi ya Ethiopia hivi karibuni ambayo tulishinda goli 2-0. Aishi Manula alikuwa ni sehemu ya ingizo jipya, lakini kuna Mbwana Samatta ambaye kuwepo mechi ile na Ethiopia amekuwepo, Simon Msuva naye alikuwepo, Shomari Kapombe naye amekuwepo. Kwa hiyo Mirosho alikuwepo mechi zote. Kwa hiyo ni maingizo ambayo iliyopita alicheza na Ethiopia. Alicheza yeye eneo la chini kiungo, yeye na Himid Mao. Mechi ya Kongo sawa kucheza, lakini ile ya Ethiopia alicheza na ndio mechi ambayo Mudathir alianzia benchi na Ethiopia. Lakini mechi ya pili ukaona kuna maingizo mapya kama Msuva, lakini Samatta, Shomari Kapombe, Aishi Manula. Kwa hiyo kuna maingizo mengi kaingiza katika eneo. Kwa hiyo ikasaidia. Na hata ukiangalia goli la kwanza lilifungwa na Simon Msuva. Goli ambalo ukiangalia ni kwamba mchango wake ulionekana, ambaye mechi iliyopita hakuwepo. Angalia jinsi ambavyo walikuwa wanajenga mashambulizi katika upande ule wa kulia alipo Msuva, lakini na alipo Shomari Kapombe. Ni upande ambao ulikuwa na nguvu mno kwa upande wetu. Ndio maana ukiangalia safu ya ulinzi ya Ethiopia ilipata wakati mgumu sana. Walipokea mashambulizi mengi kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza nakumbuka ile mechi ya hivi karibuni tulifanya attempt 9 na tukapata magoli hayo mawili. Nakumbuka kuna nafasi moja alipoteza Mudathir ya Abbas alibaki 1 against 1 na goalkeeper, lakini kuna moja Simon Msuva alibaki na goli na goli akapiga nje, lakini kwa bahati tukapata magoli hayo mawili kupitia kwa Faisal Salum lakini na Msuva. Kwa hiyo ni mechi ambayo imekuwa na tofauti, na pengine kila Mtanzania kuelekea mechi ya mwisho anatamani kuona kwamba Msuva, Shomari Kapombe anaenda kuibeba timu yetu, manake ni kama umeenda kuongeza uzoefu katika eneo la juu ama eneo yote. Eneo la beki Shomari Kapombe ambaye kuwepo amekuwepo kaongeza kitu. Katikati pale unaweza kuona jinsi ambavyo walikuwepo kina Muda, lakini angalia maeneo ya juu pale kuna Samatta, Msuva ambao maeneo waongeza kitu, na mwisho wa siku imekuwa faida kwa upande wetu. Kama tukishinda mechi ya mwisho dhidi ya Guinea hiyo kesho, tunafuzu AFCON kwa mara ya 4.
Wakati michezo inaanza ya hatua ya kundi H, mwalimu alianza kuonekana kuingiza vijana hasa kwa maana ya kuanza kuitengeneza Taifa Stars ambayo watu walitamani kuiona Taifa Stars mpya ya kuwa na vijana wengi ambao pengine wataenda kuisaidia Taifa Stars mbele. Lakini kila mechi zinavyozidi kusogea mbele, mwalimu amekuwa anazidi kubadilisha wachezaji. Alianza na Mbwana Samatta kurudi kwenye kikosi, akaja awamu hii ya mechi hii dhidi ya Ethiopia, tunaona kina Msuva, Mirosho akaongezwa, Shomari Kapombe, Manula. Lakini pengine mwalimu alikuwa anawaza nini kwenye kikosi chake? Pengine unahisi alikuwa anaongeza kitu gani ambacho kilikuwa hakionekani kwenye michezo iliyopita?
Eneo la kwanza naongeza experience ama niseme ule uzoefu katika kikosi, lakini eneo la pili ni kuongeza upana wa kikosi na mashambulizi yatengenezwa. Unajua kwa siku za hivi karibuni ni kama mashabiki wengi walikuwa wanasema kwamba Stars haitengeneza nafasi katika eneo la juu, kwamba inacheza ndio, lakini nafasi hazitengenezwi, nafasi ni chache sana. Unakuta mechi nzima nafasi imetengenezwa 2-3, lakini akasema sasa kuna haja ya kuweza kuongeza ama kuboresha kikosi changu ili nafasi zitengenezwe. Ndio maana kuona Shomari Kapombe faida yake ni mtu ambaye amekuwa na uwezo wa kuwa naongeza idadi ya mashambulizi, maana yake akivuka mstari wa kati anakuwa kama ni winga, na amekuwa na mchango huo toka alivyokuwa Simba mpaka alivyokuwa sasa hivi Taifa Stars, amekuwa na faida hiyo. Ndio maana upande ule namba 2 ulikuwa ni upande ambao ulikuwa unapeleka mashambulizi mengi. Kapombe anapiga cross nyingi, anapiga V-pass nyingi, anapiga cutbacks nyingi katika eneo la mwisho. Kwa hiyo ni eneo ambalo ameenda kuongeza eneo la ushambulizi. Maana zamani tulikuwa tunategemea eneo la namba 10 tu ama eneo la zone ya 14 ili kujenga mashambulizi. Lakini uwepo Kapombe manake upande wa kibana katikati pale, basi upande wa kulia unapeleka mashambulizi, na kwa bahati upande wa kushoto Shabalala naye amekuwa na faida hiyo kupeleka mashambulizi. Kwa hiyo mashambulizi yanajengwa maeneo yote, maeneo ya pembeni, eneo la kiungo katikati, eneo la mbele. Kwa hiyo ni kitu ambacho uliona hata kwa upande wa Ethiopia toka Stars imeanza harakati zake za kufuzu AFCON katika msimu huu. Mechi ambayo Stars wame create chance za kutosha ni mechi dhidi ya Ethiopia, ambao nasifia uwepo kina Kapombe, uwepo kina Mbwana Samatta, kina Msuva, walikuwa na njaa ya magoli. Na ile mechi kama si umakini ama utulivu wa mabeki wa Ethiopia, Na tukiongeza utulivu kidogo sisi hapa, Ethiopia alikuwa anakufa hata magoli 4 katika mechi ile. Maana ni mechi ambayo ukiangalia ni mechi ambayo Stars ilijenga mashambulizi mengi sana. Kwa nafikiri kwa upande wangu, nafikiri kwa upande wa hao ambao nimekutajia wameenda kuongeza vitu vingi katika eneo la juu, na ndio maana sasa hivi kila Mtanzania mara baada ya mechi amefurahi kwamba mechi imeshinda Stars na imecheza vizuri, na ndio maana kila mmoja amekuwa na hamu kwamba matumaini kwamba pengine tunaweza kuifunga Guinea na kufuzu AFCON kwa mara ya 4.
Zinaenda kukutana timu ambazo zinawania nafasi ya pili na kuna huo uwezekano kwa maana Taifa Stars akiweza kushinda atakuwa na pointi 9, si ndio? Lakini anakuwa na pointi 10, anakuwa ana pointi 7.
Stars akishinda pointi 10, maana yake ana 7. Sasa na 7 akishinda
Lakini Guinea ni timu ambayo mpaka sasa ina alama 9.
na alama 9.
Ni mchezo unaweza kusema ndio mchezo mgumu ambayo utakuwa unatazamwa sana kwenye kundi hichi. Na tumeiona kwenye mechi hizi mbili zote wote wametoka kupata ushindi. Unaiona ni mechi ya aina gani ukitofautisha na ile ambayo walikutana nayo kwenye mchezo wa kwanza?
Kwanza ni mechi ngumu, na kabla ya kuzungumzia mechi, kundi la Tanzania H, kundi H, Tanzania, DR Congo, lakini Guinea na bila kusahau Ethiopia ni kundi ambalo ukiangalia mwanzoni kama ulikuwa unachukulia kawaida, lakini ni kundi gumu. Umetaja sasa hivi alama ambazo anazo Guinea, alama 9, lakini bado hajafuzu. Yaani nchi na alama 9 haijafuzu AFCON. Kuna makundi shehe alama 9 ushafuzu zamani AFCON. Timu kama Ivory Coast washafuzu kundi lao na Zambia na alama zao 9. Kuna kundi wanahitaji alama moja tu wafuzu. Wana alama 8 wamefuzu AFCON. Sio umeelewa? Kwa mfano Sudani, kundi la Sudani, hii Sudani wana alama 7. Wanahitaji alama moja tu wafikishe alama 8 wafuzu. Kwa hiyo kuna baadhi ya makundi alama hizi ambazo Guinea wanazo zimewafanya wafuzu AFCON. Kwa hiyo ni ugumu ambao unakuja katika eneo kama hilo. Na kitu ambacho nakiona kwa upande wangu ni kwamba ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu. Ugumu wa mechi unatokana na jinsi ambavyo kila nchi inahitaji alama 3, na hasa kwa upande wa Guinea alama 1 ili waweze kufuzu. Guinea alama 9, Tanzania alama 7. Ni mechi ambayo kwa upande wa Tanzania tutakuwa na matokeo aina hii moja tu, ushindi, hakuna matokeo mengine. Sare imetuondoa sisi. Lakini kwa upande wa Guinea wana nafasi kwamba wao watakuwa na matokeo aina mbili, either washinde, either watoke suluhu ama sare imewapitisha. Kwa hiyo sisi ni kufa ama kupona, lazima tushinde mechi hiyo, na ndio ugumu wa mechi inakuja katika maeneo kama hayo. Guinea ukiangalia imebadilika sana katika siku za hivi karibuni. Kwa nini? Kwa sababu Guinea mechi ya kwanza walifungwa na DR Congo 1-0, na mechi ya pili tukawafunga sisi goli 2-1. Ni mechi ambayo tulikutana mara kwanza, ina utofauti mkubwa na mechi ya Jumanne. Kwa nini? Kwa sababu mara baada ya kufunga mechi mbili Guinea walienda kubadilisha kikosi kizima kile. Yaani mechi yetu dhidi ya Guinea ambayo mechi ya kwanza tumecheza ina maingizo ya nyota karibia 8 wapya. Ile mechi walicheza tu wawili tu ambao walikuwa zamani. Maana kwa nini? Kwa sababu wengi walifumua kikosi mara baada ya kufunga mechi mbili Guinea. Ndio maana unaona sasa hivi kwa Guinea imebadilika. Mara baada ya kufunga mechi mbili zile Guinea ikabadilika na mpaka sasa hivi tuna alama 9. Na ugumu unakuja kwamba Guinea wana nyota ambao wana uwezo mkubwa sana katika kutafsiri mbinu. Unazungumzia kiungo chao, maana yake nao Guinea faida yao kwamba mfumo ambao sisi tunatumia wa 4-2-3-1 na wao vile vile wanatumia mfumo wa 4-2-3-1. Wana mtu mmoja juu kule katika eneo la juu akiitwa Serhou Guirassy, lakini katika watu watatu wa chini pale kuna mtu akiitwa Seydouba Cisse, moja ya kiungo matata namba 10 pale. Lakini katika upande wa kuzalisha kuna watu wakina Morae Sila, lakini ukija upande mwingine huko kuna Francois Kamano, chini kuna viungo wa kazi pale ambao wanafanya kazi kubwa sana, kuna Medi Kamara na kuna Abdoulaye Toure. Ni kazi ambao wote ambao ni watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa upande wa Guinea, na wana kipa ambaye ni Musa Kamara ambaye tunamjua yupo na Simba. Kwa hiyo ni mechi ngumu na ni mechi ambayo kwa Stars lazima ifanye kila njia wapate ushindi ili kuweza kufuzu AFCON kwa mara ya 4.
Tumezifuatilia mechi zote, timu hizi zote mbili kwenye michezo yao kwa namna ambavyo zinacheza na namna ambavyo zinapata matokeo. Kwa Taifa Stars pengine iingie kwenye mchezo huu kwa design gani? Iwape Guinea wacheze afu then washambulie ama waendelee kuprocess kama ambavyo wao wanafanya?
Nafikiri wafanye vitu vyote kwa wakati mmoja, waingie na plan mbili kwamba unajua kila mechi inakuwa na game plan yake. Unaweza kaingia kwa sababu hizi dakika za mwanzoni 30 ama 15 ni push. Maanake kila mwalimu amekuwa anagawa vipindi katika mechi kwamba hizi dakika za mwanzoni 15 anacheza katika rhythm hii, za pili 15 rhythm hii, za mwisho 15 rhythm hii, half time. Kija cha pili unagawa vipindi katika vipindi vitatu. Kwa hiyo inawezekana kwa upande wa Stars anaweza kaingia kupush zile za kwanza 15 wa force mashambulizi wapate hata walau goli ambalo litaweza kuwafanya kuwatoa mchezo lingine. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa upande wa Stars waingie kwa kushambulia, lakini waingie tahadhari ya kujilinda. Taarifa ni kwamba katika mechi hiyo Novatus Dismas hatakuwa sehemu ya mchezo. Ana kadi za njano zaidi ya 2. Kwa hiyo zinamfanya akose mechi hiyo ya Guinea na Tanzania hiyo tarehe 19, maana yake hatakuwepo. Kwa hiyo inawezekana kwa mwalimu akampanga pale Adolfo Mtasingwa. Kwa hiyo inawezekana katika kikosi cha kwanza ambacho kimeanza kule dhidi ya Ethiopia akabadilika mtu mmoja tu ambaye ni Novatus Dismas, akaingia pale Mtasingwa. Ambaye Mtasingwa amekuwa na discipline ama ile tactical discipline ya nidhamu ya kiulinzi ya kuweza kukaa maeneo ya nyuma na kuweza kuwalinda ile back four yote ile ikiongozwa na kina Jobo, kina Baka, Kapombe lakini na Shabalala. Kwa nafikiri kwa upande wangu nafikiri washambulie, lakini tahadhari hiyo iwepo. Ndio maana na imani kwamba kwa mwalimu anaweza akatumia viungo wakabaji wawili, akaanza Mtasingwa na Mudathiri haya basi, lakini akawa na wapishi kule juu kina Msuva, kina Fei Toto, lakini na Mzize, na juu akawepo Mbwana Ali Samatta. Kwa nafikiri viti vyote vile azingatie tahadhari ya kujilinda, lakini na kushambulia vile vile.
Kukosekana kwa Merosha ambaye ana kadi hizo mbili za njano, ambaye yeye hatakuwepo kabisa kwenye mchezo huo. Pengine unahisi unaona kama kuna nafasi tena ya wachezaji, baadhi ya wachezaji kukosa mchezo huo, ama unatamani kuona kwamba kuna maeneo ambayo yanaweza kubadilika licha ya ule mchezo ambao uliona dhidi ya Ethiopia ambao ulichezwa Kongo kwa namna moja ama nyingine?
Hakuta badilika sana. Ni ingizo moja tu ambayo itabadilika la Adolfo Mtasingwa ku replace nafasi ya Novatus Dismas peke yake. Waliobakia watabaki hivyo, Manula katika mashavu, Kapombe na Shabalala katikati pale center back, Job na Baka, viungo ndio ambaye ataingia Mtasingwa badala ya Novatus ninavyoona mimi kwa mwalimu atakavyopanga, na Mudathiri watatu wa juu pale Msuva kama kawaida, Fei Toto, lakini vile vile na Clement Mzize, na juu akaianza Samatta. Labda aweza kaingia baadaye Kibu kwa ajili ya kwenda kutoa support katika eneo la kushambulia na kujilinda. Kwa hiyo ni kwangu sioni changes za kutosha, naona ni vile vile ambavyo ataenda kucheza, tofauti ya changes ya mtu mmoja ambaye ni Novatus ambaye atakosekana mechi hiyo dhidi ya Guinea.
Unaipa nafasi gani Taifa Stars kwenye mchezo huo?
Home ground, mechi ya kwanza tuliwafunga 2-1 tena wakiwa kwao kule. Unaipa nafasi Stars ya kushinda mechi ya leo 60% dhidi ya 40 ambazo Guinea nazo.
Kwa ni jambo ya kuiombea tu dua Taifa Stars.
Tokeze kwa wingi mashabiki kwa wingi wakipe support. Ndio najua kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa kama tumekuwa tunao bahati, hatuna nao bahati. Maana yake Stars na alama 7, ndio? Katika alama 7 ambazo tunazo, alama 6 tumepata katika viwanja vya ugenini. Yaani alama 7 tunazo, alama 6 tumezipata ugenini. Tulimfunga Guinea ugenini. Tumemfunga Ethiopia ugenini. Alama ngapi hizo? 6. Nyumbani tumepata alama moja tu. Moja hiyo maana yake tukafungwa na Algeria. Kwa nafikiri najua tumekuwa hatuna bahati na uwanja wa nyumbani, lakini kwa umuhimu wa mechi ya mwisho hiyo, hii lazima tushinde tu. Na imani tutashinda.
Lakini ushindi wa Guinea na Kongo kuna namna ambavyo uliathiri saikolojia ya baadhi ya wadau wa soka na masapota wa Taifa Stars kwa namna ambavyo umeutazama.
Nafikiri ilikuwa lazima vile. Unajua Stars faida yake ni kwamba kabla mechi ya Ethiopia alibakiza mechi mbili. Yeye ili afuzu AFCON, yeye anatakiwa ashinde mechi mbili zilizobakia pasipo kuangalia matokeo ya mtu mwingine yote. Yaani ashinde mechi zake mbili ambazo zimesalia pasipo kuangalia matokeo ya timu nyingine yoyote. Ina maana ameshinda dhidi ya Ethiopia, sawa, Guinea kashinda, lakini kama akishinda mechi yake ya mwisho Stars anafuzu pasipo kuangalia ile tukiwaki. Tukiwaki hakuna hapo. Kwa hiyo kama tukipata alama 3 tumefuzu, licha kwamba Guinea kashinda dhidi ya DR Congo. Kwa nafikiri muhimu ni ushindi tu.
Hivi kuna faida ya kuingia kwenye mchezo na kuweka akili moja kwamba tunahitaji ushindi kuliko kuingia na kwenye mechi unawaza vitu viwili kwamba tunaweza tukapata ushindi na sare?
Hiyo ndio faida ambayo anaipata Guinea, kwamba sare wanaforce kushinda, ikishindikana basi sare imewapitisha. Lakini sisi hapa ndio gumu tunaopata sisi. Sisi ni matokeo na moja tu, ushindi tu. Kwa hiyo pale hakuna jinsi, kuna muda ikifika dakika ya 70 huko Dakika 70 ya mchezo ama ya 80, maanake ndio mechi ya mwisho hiyo, ni kujilipua tu. Maanake hamna jinsi, sasa ukikaa nyuma ukiisha sare umetoka. Kwa hiyo kuna muda utaenda tena na plani yako kwamba tuzuie, tuzuie, tushambulie, tuzuie, ikifika dakika 80 inabidi tujilipue ili tushinde tu, maanake bila hivyo hatupiti. Kwa hiyo nafikiri kuna muda ikifika dakika ya 70 80 pale mambo magumu ni kujilipua, kushambulia sasa, hakuna kukaa nyuma hapo. Tupate alama moja, tatu hizo tufuzu AFCON.
Kwa hiyo ni jambo la kuomba tu dua.
Kuomba dua na imani Mwenyezi Mungu atatusaidia na tutafuzu AFCON kwa mara nyingine tena, na itakuwa ni faraja kwa upande wetu na ni jambo ambalo kila Mtanzania anatamani kuona likitokea katika dimba la Benjamin Mkapa.
Unaambia nini mashabiki ambao wanaoisupport Taifa Stars kuelekea kwenye mchezo huu?
Wawe na imani, wajitokeze kwa wingi. Tumekuwa na kawaida kutokwenda uwanjani hata kama viingilio vimekuwa ni rafiki. Kwa hiyo tuende kwa wingi tukipa support. Angalia Guinea mechi yao dhidi ya DR Congo. Ni mechi ambayo kikanuni walikuwa wenyeji wao, lakini wametumia uwanja ule wa Ivory Coast, maana uwanja wao hujakidhi vigezo vya kutumika. Lakini washabiki walijaa, walitoka kule Guinea wakaenda Ivory Coast wakajaa. Kwa hiyo hata sisi tuko nyumbani hapa na tupo karibu na uwanja na viingilio rafiki bure kama alivyosema director hapa, Humphrey Cameroon na shati yake mpya. Kwa hiyo tujae kwa wingi. Ni hivyo tu, kama chingine.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, huyu ni Simbauranga, nimezungumza naye kwa kina kwenye mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Guinea, mchezo ambao utapigwa hapo kesho katika dimba la Benjamin Mkapa. Amezungumza mengi sana kwa namna ambavyo anautazama mchezo huo. Ameipa nafasi Taifa Stars ambayo ilifanikiwa kupata ushindi wa mechi ya kwanza, lakini pia mchezo huu ambao Taifa Stars atakuwa nyumbani. Kwa hiyo ameipa nafasi na amewasihi tu wadau wa soka, washabiki ambao wanaishabikia Taifa Stars, lakini kwa ujumla ni kwamba Watanzania wote kwa sababu ni taifa na kwa ujumla ni lazima kuisupport Taifa Stars kwa sababu ndio timu ambayo inaiwakilisha nchi yetu. Kwa hiyo amezungumza vyema hivyo na kuitazama kikosi ambacho kimebadilika, kitu gani ambacho watataka kukionyesha baadhi ya wachezaji ambao wameingizwa baada ya timu mechi hizi mbili mfululizo za kufuzu hii AFCON ya 2025 ambayo itafanyikia Morocco. Na cha kukusihi tu na kukupa habari nzuri ni kuhusiana na K4S Security. Hawa ni wababe wa ulinzi ambao wanatoa ulinzi uliokuwa bora zaidi nchini Tanzania, na wanatoa ulinzi wa binafsi, ulinzi wa mahoteli, ulinzi wa manyumbani, lakini pia wanafunga CCTV camera na fensi za umeme. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa na chuo cha uandishi wa habari cha UBA Kigoma. Hichi ni chuo ambacho kinatoa uandishi wa habari na utangazaji. Kwa hiyo kama una mwanao ama jirani yako, mtu yote ambaye unafahamiana naye anatamani kuwa mwandishi wa habari na mtangazaji, hakuna namna ambapo utakikwepa chuo hichi, kwani ni chuo ambacho kinatoa elimu iliyokuwa bora zaidi ya uandishi wa habari, na wenyewe wanakuambia excellence is our signature. Na mimi sina cha ziada. Jina langu ni Ramadhan Amin, lakini mpiga picha wangu alikuwa ni Humphrey Cameroon. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
UBA TV, excellence is our signature.